Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana bibie ambaye aliyekuwa mke wa Ally Kamwe amefunguka mambo mazito kuhusiana na yeye pamoja na mume wake. Ni sababu gani ambayo iliyowafanya wao wakapeana talaka. Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukisema huyu binti, amedai kwamba kabla hakupewa talaka, ndoa ilishaweza kufa toka walivyokuwa wanafanya harusi kule jijini Arusha. Na pia bibi huyu aliweza kusema kwamba kitu ambacho nilichojivunia kwa bwana mkubwa Ally Kamwe, kiburi na jeuri ndicho kilichomzidi na hakuna kingine ambacho kinachonifanya mimi nikamhangaikia yeye. Lakini pia bibi huyu aliweza kufunguka na kudai kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea baina ya Ally Kamwe na wachezaji wa Yanga. Kiukweli sijapendezewa navyo, na kiuhalisia kama mwanamke sikupenda kuweza kuona mimi nina mume wangu alafu mume wangu tena na yeye ana mtu ambaye ni tegemezi kwake. Kiukweli hili jambo sikuweza kupendezewa nalo, na kiuhalisia mimi ni binadamu na pia ni mwanamke ambaye nahitaji kuweza kupata haki zangu za kimsingi, lakini kwa Ally Kamwe ilikuwa tofauti kabisa. Na hapo ndipo nilipoona kwamba huyu mwanaume mbona kama ananisaliti, ndipo nilipoanza kumfuatilia. Na kumfuatilia kwake yeye alikuwa anaona kama mimi ninamlazimisha sana kuweza kuwa naye katika mahusiano, ninamkela, lakini kiuhalisia ni kwamba sikuwa napata haki zangu za kimsingi kama mwanamke, na nikaingiwa na wasiwasi wa kusema kwamba labda kuna mwanamke ambaye anayeishi naye, lakini nimefuatilia kiuhalisia wapo, lakini sio kusema ndo mtu akose kumpa mke wake vitu vya umuhimu vya nyumbani kweli. Lakini nilichokuja kugundua ni kitu kikubwa. Hapo ndipo ugomvi ulipoanzia, na mimi nilipoona kwamba huyu mwanaume si sahihi katika maisha yangu, ndipo nilipoamua kubeba kila kitu changu, kisha nikamwambia kwamba naomba unipatie talaka yangu, na yeye ndipo alipoweza kutoa talaka tatu na kwa hasira, kwani huyu ugomvi ulianzia pale wakati tuko tunafunga ndoa, harusi watu wanasherehekea. Mara zote alikuwa bize na simu, ukimuuliza kuna shida gani anakuambia kwamba ni mambo ya kazi. Sasa nimekuwa nikimfuatilia, lakini nimekuja kugundua kwamba kuna mwanaume ambaye anamsumbua, na huyo mwanaume amekasirika sana kuweza kusikia kama Ally Kamwe ameweza kufunga ndoa. Sasa nikajiuliza maswali mengi, ni kwa nini huyo mwanaume akasirike Ally Kamwe kuoa? Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya huyo mwanaume na huyo na mume wangu? Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi, lakini sikuweza kupata majibu. Lakini mimi ni mtu mzima, nimeelewa kwamba ni kuna kitu gani ambacho kinachoendelea. Hapo ndipo nilipoweza kupata majibu ya maswali yangu, nikapembua chuya na mchele, nikaamua kuchagua njia iliyo sahihi, kwani mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimekulia katika maadili mema. Ya nini nianze kuingia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekatazwa? Bwana, hayo ndio mambo ambayo bibie huyu ameweza kufunguka kuhusiana na yeye kuweza kuvunja ndoa yake. Lakini baadhi ya mashabiki wengi waliweza kutoa maoni yao wakisema, kwa staili hiyo hata mimi ninakupa tu ruhusa uendelee na maisha yako, kwani huyo si mwanaume sahihi katika maisha yako. Bwana, huo ndio ushauri wa shabiki mmoja ambao aliweza kuandika. Lakini pia nataka nikukumbushe kuhusiana na hili swala, hata baba yake mzazi aliweza kuliongelea na yeye akadai kwamba hajui chochote kuhusiana na hii ndoa. Ally Kamwe siku zote ni mtu Mjuaji. Bwana ni kusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.